Na mambo yako mengine, biashara na taasisi unazoziongoza. Ni time management, hakuna kitu kingine. Jinsi gani unapanga ratiba zako kwa ajili ya kufanya vitu vyako. Vitu vyote vinafanyika. Mimi jana nilikuwa Dar es Salaam, jana jioni na jana mchana, siku nzima nilikuwa Dar es Salaam na nimefanya kazi zangu. Nimemaliza jana jioni, nimefly kwenda Dodoma. Usiku kulikuwa kuna hafla ya NBC, nimehudhuria hafla. Asubuhi nimeamka, hafla imeisha saa 6, nimelala. Saa 11 nimeamka, nimekwenda kukimbia, nimetoka marathon, nimemaliza. Bahati nzuri tulikuwa ni sponsor wa hiyo NBC marathon. Nimesafiri kurudi Dar es Salaam, sasa hivi niko hapa, na nikitoka hapa jioni na sherehe ya birthday na watoto na nani. It's all about timings. Yani hakuna kitu chochote ambacho hakiwezi kufanyika. Unahitaji kupanga ratiba zako vizuri na kusimama kwenye hizo ratiba, kila kitu kifanye kwa wakati wake. Swali la pili lilikuwa ni replacement za most talented whether players ama leadership, na how are you making sure that unapata proper replacement. Kitu cha kwanza kikubwa, nakumbuka kama kuna washabiki wa Liverpool hapa, kulikuwa kuna mchezaji anaitwa Xabi Alonso, kama mnamkumbuka, ambaye sasa hivi ni coach wa Real Madrid. Alikuwa anacheza Liverpool. Ilikuja sheria ya Uingereza ya kusema ya kwamba wanataka wapunguze idadi ya wachezaji kutoka kuwa na idadi kubwa ya wachezaji foreigners, wapunguze kwenda kwenye wachezaji watano wa kigeni alafu sita wenyeji, ili kuruhusu local talent ziweze kufanya kazi kwa wakati ule. Ile sheria ilivyokuja, kabla haijawa implemented, ikaanza kutengeneza sintofahamu kwenye vilabu, na baadaye watu wakaanza kupiga hesabu ya wachezaji gani wanaondoka, wachezaji gani wanabaki kwa ajili ya next season. Na kwa bahati mbaya hiyo season ilikuwa haijakwisha. Kwa hiyo kilichotokea, Liverpool wakafanya assessment, wakaonekana kuna wachezaji ambao ni wazuri lakini wanatakiwa waondoke. Mmoja katika wachezaji anaitwa Xabi Alonso. Na wakati season haijakuwa, ndio kwanza mwanzoni mwa msimu, na hiyo sheria itakuwa implemented end of the season. Yule mchezaji alivyopata zile rumors za kwamba anatakiwa aondoke, akakiwasha kweli kweli kwenye hiyo season. Cheza kwenye performance ya juu kabisa. Nakumbuka yeye ni Mspanish. Sasa ile sheria kwa bahati mbaya haikuwa implemented, na jamaa akamaliza msimu akiwa na top performance. Alipomaliza tu msimu akapeleka barua kwenye klabu akasema sasa anataka kuondoka. Na kumbuka hiyo sheria haijawa implemented. Ikabidi sasa ikaanzishwa program maalum ya kumomba yule mchezaji abaki. Kilichotokea, yule mchezaji akaweka ngumu, akasema mimi lazima niondoke. So wakati huo kocha alikuwa Rafael Benitez. Alichokifanya Rafael Benitez anasema nilichukua hatua tatu kabla yule mchezaji sijafanya hayo maamuzi ya kumruhusu aende au abaki. Cha kwanza alichokifanya, hatua ya kwanza was to convince the player to stay. That was a step number one. Step number two was to sell the player at the very right price. That was step number two. Akifeli ya kwanza anakwenda kwenye number two. And number three is to get the best replacement. Kwa hiyo kilichofanyika ndio hicho. Yule mchezaji alikwenda Liverpool, ilikwenda pre-season Asia, mashabiki wakatengeneza mabango "Alonso stay, Alonso stay", lakini jamaa aliamua na decision yake haikubadilika, na kocha akasema I have to execute hizi hatua tatu. Ya kwanza kumconvince mchezaji, akataa, pata offer ya 30 million kwenda Real Madrid. Hatua ya pili akafind the right replacement, the right price to sell him, akamuuza 30 million. Na hatua ya tatu was to get the best replacement. Kwa hiyo hizo ndo hatua ninazifanya. Akitokea mtu anataka kuondoka Yanga, we do the right, kwanza tutamconvince abaki. Ukishindwa tutatafuta right price yeye kuondoka. Na la tatu is to get the best replacement. How do you get the best replacement? Hapo sasa ndio unatumia ile ile taaluma ya yule ulomleta ulimpataje. Sawa. Academy, umezungumzia kuhusu academy.
Nikutambulishe, kuna dada hapa yuko kwenye audience anaitwa Zayana Abdul. Zayana Abdul ni COO wa club ya Young Africans. Umeona wanawake mlivyokuwa mna nguvu, eh? Sisi tuna CEO pale anaitwa Andre Mtine, very experienced kutoka TP Mazembe. Chini yake kuna mwanamama anaitwa Zayana Abdul. Zayana, hebu simama watu wakuone. Hicho chuma hicho ndio kinaendesha Yanga hicho. Nataka niwaambie wakina mama mna nguvu sana.
Ndio.
Hicho chuma ndio kinaendesha Yanga. Kwa hivyo bwana mwenye academy, tafadhali bana, shirikiana naye, akupe namba zako, atakusaidia kwenye hayo maeneo ambayo unasema. Issue ya nne ilikuwa ni uongozi ni taaluma au ni kitu ambacho